Allahu Akbar.
Siku ya mwisho wa dunia.
Waislamu wafanye nini kwa wakati huu?
Kwa wakati huu, siku ya leo ni siku ya ibada. Tunapoamuka siku ya leo, sisi ambao kwamba hatukwenda katika mji wa Maka, tunaamuka mapema, tunavaa nguo zetu nzuri baada ya kuosha ya kukoga mwili wetu, na vile tunapaka manukato mazuri, kisha sote tunaelekea moja kwa moja kwenye uwanja wa ibada, kwenye mswala, pasi tunaswali idi yetu. Baada ya kuelekeza kwenye mswala, baada ya kuswali tunapata mafundisho madogo. Baada ya yale mafundisho madogo, kila mwenye uwezo anarudi moja kwa moja na ametayarisha kichinjo, ima mbuzi, ima kondoo, ama ng'ombe, ama ngamia, na anakwenda kumtolea ajili ya kumtoa kafara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, iwe ni sadaka. Hiyo sadaka inagawiwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inakuwa yake nyumbani na wageni wake, sehemu ya pili inakuwa ya majirani, na sehemu ya tatu inakuwa kwa ajili ya wale wasiojiweza, majane, mayatima, wafungwa. Kwa hiyo sisi wote tunashereheka pamoja tukimtukuza Mwenyezi Mungu na tukikumbuka hiyo siku ambamo baba yetu Adam, baba yetu wa imani Ibrahim alitaka kumtoa mwanaye, lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu akamkomboa mwana na akaleta kondoo nono kwa ajili ya kumtoa kafara nafasi ya mwanawe Ismaili.
Tunaelekea kipindi kya uchaguzi hapa nchini DRC. Kwa upande wenyu nyinyi kama Waislamu, unaweza kuwa na ujumbe gani ama kitu gani mnapenda mkifanye kwa kusaidia nchi yetu hii kwa uchaguzi?
Ndiyo, katika siku 10 hizi zote tumeamuru Waislamu na kuwasihi tuombee nchi yetu, kwa sababu tunaenda kwenye kipindi kigumu kwa ajili ya uchaguzi, na tumesihi tuombe Mwenyezi Mungu atupe viongozi wema, viongozi wenye huruma na upendo na wakazi na wananchi, atupatie viongozi na ambao kwamba wataweza tena kurudisha nchi katika usalama na kukusanya watu wote kwenye lengo moja kwa ajili ya maendeleo na usalama wa nchi. Na pia tumeombea sana Mwenyezi Mungu atusaidie maskari zetu polisi, kama vile maskari wa FRDC, Mungu awape nguvu na tupate viongozi wema ili waweze kuenda kuilinda territoire nationale yote, tusije tukavamia na wale ambao kwamba wanataka nyanyasha nchi yetu. Pia katika maeneo yetu ya Kivu na Nord Kivu, sasa Grand Nord hii ambapo kuna chinja chinja za watu, tumeliombea sana Mwenyezi Mungu atusaidie hiyo chinja chinja iishe na watu warudi kwenye usalama.
Waislamu unapenda wakuwe namna gani wakati ya election ya uchaguzi huu wa DRC?
Ndiyo, tumewaelekeza Waislamu wote wa hivi wamejiarole massivement, na tumewasihi sana waende tena waweze kuchagua kwa wingi, lakini pia wachague yule ambaye kwamba anafaa, yule ambaye kwamba wataona kuwa na huruma na nchi hii, yule ambaye kwamba ataweza kutetea nchi hii na kuweza kurudisha upendo na kuweza kurudisha utu ndani ya nchi hii na kuweza kuilinda territoire